Watu bado tukiimba tukiworship wamesimama. Hakuna mtu ametoka mahali amekuwa. Nimeona. Bwana asifiwe. Ya, unajua when we come to worship, wakati tunaabudu Bwana hapo unaruhusiwa kusimama, lakini praising unaweza toka. Ukisimama hivi nguo zitararuka aje kama tofauti. Lazima uende hivi ufanye hivi ndio uhakikishe zimeraruka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata yote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu. Yesu ni mambo, Yesu ni mambo yote ndani. Wacha nisikie sauti yenu. Umepata yote. Oh, acha kusumbukia ya ulimwengu. Oh, tafuta Bwana Yesu upate. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. If you're in the house, shout a big amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Amen, amen. Thank you very much. Amen, amen. Ombi langu Bwana wangu,
Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana,
Baba
uwepo wako,
uwepo wako Bwana,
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 uwepo wako Bwana, uwe nami. Uwepo wako Bwana, uwe nami.
Oh, Jesus.
Uwepo wako Bwana, uwe nami. Uwepo wako Bwana, uwe nami. Uwepo wako Bwana, uwe nami. Uwepo wako Bwana,
Uwepo wako Bwana,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
Uwepo wako Bwana, uwe
Ombi langu Bwana wangu,
Ombi langu Bwana wangu,
peke yangu sitaweza.
Uwepo wako Bwana,
Ombi langu,
ombi langu Bwana wangu, Bwana, bila uwepo wake hakuna mahali ambapo unaenda. Bila uwepo wa Jehova, tunahitaji uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Tunahitaji uwepo wa Bwana kazini kwetu, katika pilikapilika zetu za maisha. Tunahitaji Bwana awe pamoja na sisi. I just worship the Lord. Ambia tu Bwana mchana wa leo, ambia tu Bwana, oh Jehova, bila uwepo wako Jehova, bila uwepo wako hoi, bila uwepo wako Bwana, bila uwepo wako Jehova, hakika hivi leo singelifika mahali hapa. Oh, bila uwepo wako Jehova, bila rehema zako Jehova, singeliweza kufika mahali hapa. Somebody worship the Lord, somebody worship the Lord. Abudu Bwana asubuhi ya leo na mchana huu. Ambia Bwana kama isingeli wewe Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Wanaheri wanaomwabudu Bwana katika moyo wao. Hawaabudu kwa sababu wameambiwa, hawaabudu kwa sababu waonekane, hawaabudu kwa sababu waonekane. Abudu Bwana, ambia Jehova. Oh Jesus, Mtakatifu, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwangu Bwana, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema, wewe ni Baba, wewe ni Baba, Baba. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Jehova, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Asanteni sana. Thank you worshipers. Nataka wale ambao tumekuja nao wabaki. Worshipers, thank you very much. Mungu awabariki sana. Awate naomba tuketi kwa jina la Yesu. Naomba watusalimie maana tuko na nafasi tena. Tusalimie, tuanze na mdogo, worshiper mdogo huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Cristiano Mutai kutoka Kiserian na mimi ni Praise and Worship. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu unless umeacha mkono nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Look handsome. Tell your neighbor, him or her, you look the way vile nimesema, tell him or her hivyo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema na pia ni mwaminifu kabisa. Nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kupitia siku ya leo ili kwamba tuweze kushiriki pamoja. Bwana asifiwe. Nikiwa hapa nipo nyumbani kabisa, maana watu wote hapa ni marafiki zangu, wengine ni kina mama zangu, pasta wa hapa naomba tupigie pasta wetu makofi jameni, akiwa ya kusema kweli niseme ya kwamba kati ya watu ambao wamesimama na mimi zaidi, one of them being our pastor. Kwa hivyo amesimama na mimi zaidi, tumekuwa tukishauriana na yeye, amekuwa mwema kabisa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna watu wamepata pastor kabisa ni huyu Pastor Reverend Ndogori ambaye ako pamoja na sisi, na mnaweza ona hata nisiposema, mnaweza ona kila amefanya, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Let us appreciate him. Let us appreciate our pastor. Amen. Yeah. Kwa leo tu hata kama mpendangi jifanye tu kwa leo kwa sababu niko hapa. Naomba tumu appreciate our pastor. Appreciate our pastor I'm telling you. Yeah. Amen. Amekuwa mwema kabisa in terms of encouraging. Amekuwa mwema zaidi kwangu zaidi. That's why niko hapa. Bwana asifiwe. Yeah, kwa hivyo ni Mungu ni mwaminifu kwa sababu yake, na hata watu wa Rimba, akiwemo mama. Mimi wakati wa harusi yangu watu ambao walikuja wengi sana ni watu wa Rimba. Bwana asifiwe. Marafiki walinihepa bana. Walinihepa. Mtu mwenye alikuwa na kigelegele hapo peke yake ni mama wa Rimba huyu.
Huyu mama wetu hapa ndio alikuwa hapa na Rim wa peke yake. Nikawa nimealika mama district hakukuja, akatuma baba Kiptoo ambaye ako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wa Rimba mko watu wa muhimu, si ndio? Mama Kiptoo alikata keki na akaeleza kabisa, hata mimi sikuwa najua hizo kala zenye nilichagua zinamaanisha nini. Akasema haya mambo yote. Mama Kiptoo pia mara ya mwisho, imagine nafaa ni submit kule kwa government, nafaa ni submit document za harusi ama birth certificate. Siku ya leo ndio nafaa ni submit. Kesho ni holiday, Saturday nafaa nifanye harusi mwezi wa 10. Certificate imepotea madam. Wife zilikuwa mbili, certificate imepotea. Na ndio nafaa ni submit. Mama Kiptoo akaniambia kimbia mahali fulani haraka. Nikapata saa hiyo na nikawasilisha. Bwana asifiwe. Si watu wa Rimba tuko watu wa nguvu. Si tujipigie makofi. Amen. Amen. Bila kupoteza wakati, introduction zitakuwa mingi na si vizuri. Wacha tusikilize neno, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yo, kwa hivyo nashukuru Bwana na ni mwema na pia ni mwaminifu kabisa kwa kila mmoja. Kuna wengine hapo kama sijakutaja, tuko wengi kina Hila Valerie, wengi wote ambao wako hapa ni marafiki zangu, wengine ni my sisters, na nashukuru kabisa kwa sababu ya hiyo nafasi, niko hapa kwa sababu yenu. Bwana asifiwe. Now open your Bible, Luke chapter number 1 and verse 26. Luke chapter 1 verse 26 and tutafika Luke chapter 1 verse 26. Ya, tumefika hapo, si ndio? Luke inapatikana haraka. Hiyo inapatikana haraka maana ni namba 3 kwa New Testament. Luke chapter 1 and verse 26. The Bible records, ama kama mwenye ako na Kiswahili pia unaweza soma, simama tu usome kwa upesi because of time. Luke chapter number 1 and verse 20. Thank you. Luke chapter number 1 and verse 26. Verse 26 and ufike 34. Taenda haraka tu. Msomi mzuri sio kusita sita, haraka tu.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana Luka 1:26 inasema ya kwamba mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake atamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho." Mariamu akamwambia malaika, "Litawezekanaje neno hili? Maana sijui mume." Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujulia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu." Na hilo ndilo neno la Mwenyezi Mungu.
Amen. Bwana asifiwe.
Mpanzi amesimama Ebeneza na neno lako kuligawa. Mungu wangu, tuma Roho Mtakatifu akakuwa mwelekezi. Ingia ndani ya mioyo yetu tena na mawazo yetu, kuanzia sasa hadi tamati, kuwa pamoja nasi. Wale ambao wajui wakaweze na kujua, wale ambao mioyo yao imekunjika, Mungu wangu ukawasaidie. Wale ambao wako chini ukawainue. Tukitoka mahali hapa tuseme ya kwamba tumeinuliwa. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na Mungu wetu. Ni kwa pendo safi Yesu Kristo ni mwomba na hata nimeamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mtu wa amen mingi sana. Unajua kuna mtu Bwana asifiwe, amen. Mimi nilibarikiwa, Bwana asifiwe. Mimi nataka tu tufundishane polepole, si ndio? Haleluya. Haya, kama uko pamoja na mimi, inulie tu Bwana mkono wako juu. Amen. Now I want to speak on a topic, learn how to stay silent. Our topic is learn how to stay silent. Jifunze kukaa kimya. Ambia mwenzako jifunze kukaa kimya. Jifunze kukaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu bado tumesema na Kizungu hajasema, nimejaribu na Kiswahili hajasema. Tuseme na lugha gani? Kikale, Mama Kiptoo atatufundisha. Aha, learn how to stay silent. Bwana asifiwe. Mahali ambapo tumesoma tunapata mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Luka. Na Luka akiwa ni mmojawapo wa wanafunzi wa Yesu, na pia akiwa miongoni mwa watu ambao tunawaita watakatifu, wale ambao tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Aha, haleluya. Katika Biblia New Testament tunapata wale watu wale ambao unaweza shuhudia, wale watu ambao ni watakatifu tunawapata watatu, kando na wale wengine wako ndani, lakini tunawapata watu watakatifu watatu. Mmoja wa kwanza ni nani? Mathayo. Kivipi wa pili? Unaona vile watu wanaiba mtihani. Mwingine anasema, anaangalia pastor aseme ndio aseme pastor. Bwana Yesu asifiwe. So Luka akiwa miongoni mwa watu ambao ni watakatifu. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba malaika wa Bwana, Luka huyu anaeleza taarifa ambazo alishuhudia. In other words, Mungu hawezi akakufa akajidhihirisha ndani yako wewe kama si mtakatifu. Mungu hawezi akajieleza ndani yako kama wewe matendo yako sio matakatifu. Kwa njia nyingine, Mungu anafanya kazi na watu ambao wamejikubali na kujitenga kwa sababu ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Aha, haleluya. Mungu anafanya kazi na watu ambao ni watakatifu. Kwa hivyo ukiwa mtakatifu, Mungu yuko tayari kufanya kazi na wewe. Atakutuma mahali popote ambapo unataka, atakutuma mahali popote ambapo yeye anataka, hata utafanya kazi ile ambayo yeye anataka kwa sababu ya utakatifu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Paulo ama huyu Luka anaandika ujumbe huu, na wakati yeye huyu Luka alikuwa mtakatifu, kwa hiyo yeye anaandika maneno ambayo yanatoka kwa Mungu direct, anaandika ujumbe ambao unatoka kwa Bwana mwenyewe, hafuatilii kwa watu, anapata mambo ambayo yanatoka kwa nani? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu bado mtu anawaambia, mtu ameniambia, Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema, wewe Mama Senta, kuna mitego. Kumbe ako na kikwazo na nani? Na Mama Senta. Kwa hiyo Luka anaangalia, anaandika haya maneno ambayo imetoka kwa Mungu na ameshuhudia, maana hakuwa mbali, alikuwa pamoja na Mungu. Kwa hiyo chochote ambacho Bwana alikuwa anaongea, Luka alikuwepo pale ili kwamba athibitishe yale ambayo Mungu anafanya nini? Anasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ya utakatifu. Unapokuwa mtakatifu, Mungu anakaa pamoja na wewe, anakutumikia, anakutumikia. Ukiwa mtakatifu, haistahili ustruggle, maana Bwana kila ambacho unasema, Bwana anakutumikia, anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. So unaona kuna kama mtu hayuko, kama mtu si mtakatifu amefanya mambo zake, atakusimamisha kukalishe. Mbona muimbi? Mbona mfanye nini? Mbona mfanye simameni, mlilala wapi? So kwa sababu when you have, wakati uko na Mungu, chochote ambacho unafanya uko na Mungu. Maana hata ukiimba wimbo ambao utaimba hautastahili kubadilisha nyimbo, kwa sababu uko na Bwana amekupatia wimbo na anajua wimbo huu ambao utaimba utafidi watu wake. Yaani kwa sababu wewe si mtakatifu utashinda kukalisha watu, kusimamisha umefanya nini? And that's why unapata wachungaji wengi wanasema mbona mseme amen, kwa sababu yani njia zake kwa njia moja ama nyingine haziko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba malaika wa Bwana akaenda Wa Galili akatumwa na Bwana, malaika Gabrieli akatumwa na Mungu akaenda katika mji fulani wa Galilaya katika eneo la Nazareti. Na Biblia inasema ya kwamba huyu malaika alitumwa tu kwa mtu mmoja, alitumwa kwa mtu mmoja ya kwamba aende akampashe habari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, kuna mtu bado tu ni kaidi hata kwa kanisa, hata amen asemi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si wewe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati malaika ameambiwa na Bwana, malaika Gabrieli akatumwa na Bwana ya kwamba aende katika mji wa Galilaya eneo la Nazareti, akapasha habari kwa mtu mmoja jina lake. Biblia inasema ya kwamba alikuwa ameposwa ama alikuwa ameletwa na jamaa mmoja ambaye anaitwa Yusufu. Biblia inasema ya kwamba malaika huyu alipoenda hakuogopa, alienda akaingia katika mji wa Nazareti. Biblia inasema ya kwamba alipoingia katika nyumba ya Yusufu hakuambia Yusufu mambo ambayo si yake, maana hakuwa ametumwa kwake. Biblia inasema ya kwamba alienda katika hiyo nyumba, alipoingia akampata mtu yule ambaye alikuwa ametumwa kwake, jina lake aliitwa nani? Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa unaona ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu kunatangazwa. Kuzaliwa kwa Yesu kunafanya nini? Kunatangazwa. Biblia inasema ya kwamba alipoingia pale, na Biblia inasema ya kwamba akampata huyu mwanadada ambaye ni Mariamu. Biblia inasema ya kwamba akamsalimia, akamwamkua, akamwambia kwamba salamu, maana nimetumwa na Bwana ya kwamba nikuambie ya kwamba wewe utapokea mimba na hii mimba itakuwa mimba ya Roho Mtakatifu, na wewe utazaa mtoto na jina lake utamuita nani? Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Utachukua mimba na utazaa mtoto, jina la huyu mtoto utamuita nani? Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka urudie tena, ambia mwenzako, jifunza kukaa kimya. Biblia inasema ya kwamba wakati malaika aliingia pale, Biblia inasema ya kwamba akamwamkua. Na nataka nikuambie ya kwamba wakati unaenda kwa nyumba ya mtu, kuna watu pasa anapokuja kwa nyumba yako anaanza kukuamkua na sifa mbaya, anakuambia wewe, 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 mtoto wangu amekuta school fees. Unaingia tu hivi karibu sana mama assembly, lakini ameshaanza tayari, anasema wewe mtoto wangu. Unaingia na shida, unaingia kwa nyumba ya mtu na shida, badala ya kukaa kwanza uanze kutulia uone nini kinaendelea, unaingia na shida zako, wewe nimefukuza nimefanya. Kaa kwa nyumba ya mtu, unapoingia pale unatulia kwanza, ili kwamba usikilize hii nyumba iko na nini, ndio bado uanze kujieleza mambo zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba malaika Gabrieli alipofika katika ile nyumba aliyemwamkua Mariamu, akampatia taarifa nzuri, akamwambia, akampatia matumaini, akamwambia kwamba Mariamu, nimetumwa na Bwana na nikuambia ya kwamba utapokea mimba na hii mimba itakuwa mimba ya Roho Mtakatifu, hautagusana ama hamtapatana na mzee wako ambaye ni nani? Yusufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mariamu anauliza, itakuwaje? Mimi bado. Na Biblia inasema ya kwamba Mariamu alikuwa ni bikira. Bikira ni maana ya kwamba hajaguswa na mtu yeyote. Hakuna kitu ambacho cha madoadoa imekuja kwake. Yaani ni mtu ambaye Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye amejilinda. Ni mtu ambaye amejilinda, mwili wake ameuweka kama hekalu la Bwana. Ndio maandiko yanasema. Kwa hiyo akawa wakati ako kwa hiyo nyumba akawa ametulia. Wakati ametulia akapewa hii taarifa. Biblia inasema ya kwamba alipoambia taarifa hizi, Mariamu alitulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wakati mwingine mimba mingi sana zinatoka ni kwa sababu ya kujieleza. Vitu mingi sana vinafanyika ni kwa sababu umeanza tu biashara. Umeanza tu biashara, hata si kuanzisha, uko na ndoto tu ya biashara. Kijiji kizima kitajua, kanisa litajua, marafiki wote watajua. Hata ukiahidiwa tu kitu, ahadi, utazunguka kila mahali ukiambia kila mtu, kila mtu vile. Hata kwa ndoto tu imekuja ya kwamba umesafiri umeenda kule ng'ambo, lakini kila mtu atajua, si marafiki watajua, kila mtu atajua, lakini ndoto ndio maana hazitimii, kwa sababu unayemwambia anaweza akacheka mdomoni, lakini moyoni analia.
Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako jifunze kukaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati Mariamu, wakati ameambia taarifa hizi, Mariamu hakuambia mtu yeyote. Mariamu alitulia, hata mzee wake, nitakusomea baadaye, hata mzee wake hakuweza kumwambia. Alinyamaza kimya, maana alijua ni nini madhara ya kile ambacho niko nacho. Alijua ya kwamba chochote kinaweza tokea. Nakwambia ya kwamba wakati mwingine kama uko na jambo, maana ukiwa na mimba hauwezi jua nini kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana miscarriage mingi zinafanyika. Mtu ameanza tu hivi, vile tu amesikia tu ni kwamba ni kama hayuko vizuri, amepost kwa mtandao. Yeah? Amepost kwa mtandao. Yeah? Mlizani ya kwamba sita ni leo Mungu amenikumbuka. Mlizani. Bwana Yesu asifiwe. Uko na ndoto ya biashara. Uko na ndoto tu ya biashara. Na yule ambaye unamwambia haujui ni nani. Unamwambia ya kwamba leo hii mzee wangu wiki ijayo ameenda kukopa kwa sacco, ameenda KW, ameenda kwa Kenya Women Finance. Ameambia ya kwamba Monday ataenda kupokea 1000, na yule ambaye unamwambia anang'ang'ana kwa sababu kweli huyu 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 huyu. So Biblia inasema ya kwamba Mariamu alipoambiwa maneno haya, Mariamu hakuguzia mtu yoyote, maana alielewa hiki kitu ambacho ameambiwa ni kitu kiko sensitive. Kwa hiyo alinyamaza, hakuna mtu yoyote ambaye aliambia. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Na kutangazia mchana wa leo ya kwamba ukae kimya, hata kama uko na kitu cha kusema, kama hujaambiwa sema, usiseme. Bwana asifiwe. Hata upite mahali. Nilikuwa Ngong jana pale kwa stage. Nilikuwa pale kwa stage nimekaa tu pale Ngong. Msichana mwingine akakuja amepotea. Ako kwa stage lakini amepotea, ilikuwa akuja Matasia. So nikaona mtu wa pikipiki ako pale anamwambia magari ziko tu hapa za Ngong za kwenda Kiserian. Sasa nauliza magari za Kiserian ziko kweli? Magari za Kiserian ziko mara mbili. Ziko huko kwa stage kwenyewe, alafu kuna watu za mrengo ziko huko. So mtu wa pikipiki alikuwa hapo. Nikamwambia labda unipatie 50 bob nikupeleke kwa gari za wapi? Za Kiserian. Unajua ziko tu hapo. Nikupeleke gari za wapi? Alikuwa anataka kupeleka kule kwingine. Mimi nikajaribu kitu kaniambia sijui nimwambie tu. Nimwambie tu. Nikaona watu wa pikipiki watanichapa sababu wako kazi. Bwana asifiwe. So ikabidi sana ning'ang'ane ili kwamba nifikie mwanadada, maana anataka kupona nikiona gari ziko tu hapo. Ziko tu hapo. Ikabidi nimwambie pole pole, nikajifanya nilikuwa na maji ya chupa hivi, nikajifanya nikajiangusha, nikamwambia magari ziko hapo. So ikabidi na tena yeye alishika rada haraka. Akaniambia, oh kweli? Nikamwambia ziko hapo mbele. Akaenda na akaona gari ziko hapo. So mtu wa pikipiki aliniangalia ingawa hakujua ni mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nakwambia ya kwamba wakati uko silent, silent inamaanisha kumheshimu Mungu. Wakati umenyamaza, wewe sio mtu mbaya. Hii maanisha ya kwamba unamheshimu nani? Mungu. Na nikwambie kwamba hata kama uko na kitu cha kumwambia mtu, uko na ushauri, kama hujaulizwa, usiende uropoke useme najua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawaribu ama ufanye nini? Utengeneze. Kwa hivyo it's better uende silent. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati Mariamu ameambia taarifa hizi, Mariamu alitulia, Mariamu alinyamaza, alikaa kimya kabisa, hakuambia mtu yeyote, alishare tu na mtu mmoja ambaye nitakuambia. Biblia inasema ya kwamba alipoambiwa na akafadhaika, Biblia inasema ya kwamba hata alipokuwa akitetemeka, malaika akamwambia ya kwamba usiogope, maana ni mimi malaika Gabrieli ambaye naleta taarifa nzuri kwa watu, ambaye naleta taarifa nzuri, nimetumwa na Bwana. Hata hiyo mimba haitakuwa ya mzee wako, hii mimba itakuwa ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Naomba Bwana akujaze Roho Mtakatifu. Naomba Bwana katika huduma wako Roho Mtakatifu akujalie, maana ukijaza Roho Mtakatifu kila kitu kitakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Mariamu alipokuwa akihangaika, alipokuwa ameogopa, Mungu pia wakati haumwamini mambo yake, wakati anakuambia taarifa na unaogopa, anakupatia mtu ambaye utasema naye maneno. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anaogopa, Biblia ikaniambia ya kwamba malaika akamwambia usiogope, maana hata jamaa yako Elizabeth pia kwa miezi michache iliyopita yeye alipata nini? Mimba. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.
Sana, alikuwa mgumba, alikuwa mtu ambaye amekaa miaka mingi sana bila kupata mtoto, lakini Biblia inasema ya kwamba alipoambiwa Mariamu ya kwamba usiogope, maana hata miezi michache iliyopita jamaa yako ama rafiki yako Elizabeti naye pia alipokea nini? Mimba. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu amempatia Mariamu. Chukua hiyo simu ya pasa. Mungu alimpatia Mariamu. Alimpatia Mariamu mtu yule ambaye watashare na yeye ujumbe. Alimpatia Mariamu mtu yule ambaye watashare na yeye ujumbe. Nikwambia ya kwamba katika maisha haya, oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inua tu Bwana mkono wako juu. Inua tu Bwana mkono wako juu. Nikwambia ya kwamba ukiwa na Kristo, ukiwa mtakatifu, uko karibu na Bwana, Mungu anakuambia wale watu ambao utashare na yeye ujumbe wako. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jifunze kukaa kimya. Biblia inasema ya kwamba Mariam alikuwa pamoja na Bwana, alikuwa mtakatifu, alikuwa amejilinda. Biblia inasema ya kwamba hata Mungu akamletea ni nani ambaye atashare na yeye maneno yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawezi tulia. Kuna watu wakipewa taarifa kama ya Mariam, watu hao hawatuliangi. Yaani anatekenya tu ndani ya moyo, lazima niseme, nimeambiwa, lazima niseme, lazima niende. Unajua hivi leo unapokuwa na simu, hata mama Kiptoo anaweza kukuambia ukiwa na simu, unaonaga huyu mtu chenye anaandika kinasoma nini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu mtu amekaa akaona kweli amepewa taarifa nzuri. Anaona sijui niambie pastor, ananyamaza tu. Anakaa hivi sijui nitaambia nani, lakini anajaribu sana atulie, lakini atulii. Unaona kwa status, kweli wewe Mungu umwachaki mtu wako kwa status. Mimi nitaona. Nyamaza. Akiona mtu a comment atarudi tena. Mtu huyu anaanzaga hivi. Anaanza hivi. Anaweka tu makono hivi kwa Facebook ama kwa WhatsApp. Anaweka tu makono hivi. Si mimi nitaona, si ndio? Ukiona mtu a comment anakuja, kwani wewe umwachaki nani? Mtu wako. Kweli wewe Mungu umwachaki nani? Mtu wako. Bwana Yesu asifiwe. Akiona tena hakuna mtu ana comment, ai kweli wewe Mungu ni wa maajabu. Wewe Mungu ni wa maajabu, sikujua unaweza fanya mambo makubwa namna hii. Ndio sasa mimi nitakuja, pesa atakuja kuulize wewe Oscar Sudi ama wewe Oscar, wewe Oscar, wewe nini ambacho nini hicho kizuri? Nitaanza kuroboka. Nikwambie Bwana, nimepeleka makaratasi kwa bank, wamesema nienda lini? Monday. Na mwenye anakuuliza moyoni analia. Moyoni analia, anasema tu huyu mtu hawezi. Anatangaza huyu mtu hawezi. Mwenye tunakuwa tukipiga naye mshahara kila wakati. Wewe hawezi. Kwa hiyo anaposema hivyo hauwezi, ukienda Monday wanakuambia umechelewa hata kama umefika mapema. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Bwana akupatie roho ya kutulia. Naomba Bwana akupatie roho ya kuweza kutulia. Maana marafiki wengi, nikwambie kwamba unapata mtu ameandika kwa status ama kwa Facebook. Mimi huwa nafuatilia sana, nikitaka kujua status za mtu unafuata Facebook. Nakwambia sikujua huyu rafiki ako na unafiki namna hii. Sikujua huyu rafiki, kumbe marafiki wengine ni wanafiki. Nani alikuambia ni rafiki yako? Rafiki hawezi kuwa rafiki pasa kama hujampima. Rafiki hawezi kuwa rafiki kama hujamtest huyu ni rafiki. Rafiki wa kweli hawezi kukusaliti. Lakini watu wengi ambao tuko nao sana leo nikwambie ni majirani. Majirani wengi sana ambao tuko nao tunaita marafiki ni akina nani? Majirani. Wengi ambao tuko nao ni wengi ni akina nani? Majirani. Jirani anaweza kufanyia kitu chochote. Jirani anaweza kufanyia kitu chochote. That's why unapata kwa plot watu wamekata kamba hivi, hii kamba ni yangu. Anaangusha nguo zako chini hata kama ziko na maji, kwa sababu ni nani? Jirani. Rafiki hawezi akakufanyia hivyo. Haleluya. Sasa huyo rafiki yako ni nani? Ni rafiki yako ni jirani ama ni rafiki? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwonekania Mariamu na hata akampatia Mariamu, akamwambia ya kwamba jamaa yako Elizabeth, sasa anamwambia, anamtayarisha, anamwambia ya kwamba jipe moyo, kwa sababu hata kuna jamaa yako ambaye ni Elizabeth, kwa miezi michache yule ambaye ulizania ya kwamba ni mgumba hawezi zaa, hivi karibuni ama hivi majuzi alipata nini? Mimba. Sasa ndio Mariamu akakuwa na nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba upate rafiki yule ambaye, naomba upate mtu yule ambaye atakutia moyo. Naomba upate mtu ambaye atakutia moyo licha ya majaribu, anakutia moyo. Kuna wengine wanakuangusha. Mtu anajua tu hujasoma pasi. Rafiki yako, si ndio? Kumbe ni jirani. Unamwambia sina kazi. Lakini anakuja anakuambia kuna kazi iko Bomas, lakini wanataka certificate ya form 4, wanataka ya university. Huyu mtu anakutengeneza ama anakuharibu? Bwana Yesu asifiwe. Anakutengeneza ama anakuharibu? Na anajua hujasoma. Naomba Mungu akupatie mtu ambaye atasimama na wewe, mtu ambaye atasimama na wewe hata kwa majaribu yako, mtu ambaye atasimama na wewe, ambaye hatakuangusha. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba alipoambiwa hivyo, Biblia inasema ya kwamba Mariamu akafunga safari, akaenda katika mji wa milima, akaenda kule kwa Elizabeth ambaye Bwana Elizabeth alikuwa anaitwa nani? Zakaria. Akaenda kule ili kwamba kwenda kusikia, kwenda ajionee na kwamba kile ambacho nimeambiwa na malaika ni ukweli. Na alipoingia pale, Biblia inasema ya kwamba alipoingia katika hiyo nyumba ya Zakaria, akabisha akaingia. Biblia inasema ya kwamba alipoingia pale akamkumbatia Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia mwenzako akamkumbatia Elizabeth. Kuna mtu hapa hata ni bubu. Sijui kama ni bubu. Kila mtu sema amen. Kila mtu sema amen. Akamkumbatia Elizabeth. Biblia inasema ya kwamba katika kumwamkua kwake Elizabeth, kitoto cha Elizabeth kikaruka ndani ya tumbo. Kitoto cha Elizabeth kikafanya nini? Sasa wakati kinaruka kwa tumbo, sasa Mariamu hakujua chochote kinaendelea. Elizabeth hakujua chochote kwa Maria, lakini kitoto kilipocheza ndani ya Elizabeth, Elizabeth akamwambia Mariamu, salamu Mariamu, wewe umebarikiwa kuliko wanawake wote, na uzao wa tumbo lako umefanya nini? Nani alimwambia Mariamu? Nani alimwambia Elizabeth ya kwamba ako na mimba? Nani aliambia Elizabeth ako na mimba? Nani alimwambia Elizabeth? Bwana Yesu asifiwe. Na baada walipopatana, wakati Mariamu amepatana na Elizabeth, maandiko yanasema ya kwamba Roho Mtakatifu, ambia mwenzako Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akashuka katikati yao, akasema ya kwamba lazima katika hii kikao cha Elizabeth na Mariamu, lazima mimi nawe niwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki wakipatana, Mungu anatoroka. Bwana asifiwe. Kuna marafiki wakipatana, Mungu anafanya nini? Anatoroka. Maana maneno ambayo wanaongea si maneno ya Mungu kuhusiana pale. Maana anaona akikaa pale atawaadhibu, lakini kwa sababu ya upendo ambaye anawapenda, anaona aende ndio asifanye nini? Asiwaadhibu. Maana alisema ya kwamba nitakuwa na nyinyi hadi mwisho wa nini? Wa dahari. Mtakapomaliza kuongea, maana mkipatana mnaongelea mtogoli bila yako hivi, bila tulimfanyia harusi, bila mfanyia hivi, bila nilimfanyia hivi, unaongea na yeye, bila anakula pesa yenu, mnatoka hapo mnaenda kwa MD, mnaongea bila hivi, mnaona bila pesa, mnatoka pale mnakuja kwa praise and worship. Hapo Mungu atakaa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Wewe na rafiki yako mkipatana mnaongea nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba walipopatana, Roho Mtakatifu akasema katika hiki kikao lazima mimi nihusike. Naomba Bwana kwa maongezi yenu, mnapopatana na rafiki yako, naomba maneno yenu na kuombea mchana wa leo, katika maongezi yenu Bwana ahusike ndani. Naomba ubadilike, Bwana ahusike ndani. Naomba ubadilike, Bwana ahusike ndani. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana akufanyie kazi yake. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba walipokaa pale, walipokaa wamepatana, Mungu ako katikati yao. Biblia inasema ya kwamba maongezi yao, Mungu alikuwa katikati yao. Chochote ambacho walikuwa wanapanga, Mungu alikuwa katikati yao. Alikuwa na katikati yao, amekaa katikati yao. Chochote ambacho wanaongea, Mungu alikuwa anasikia. Kuna watu tunaweza patana, unaweza kuja hapo utoe sadaka kubwa, lakini Mungu hayuko katikati yenu. Mungu hayuko katikati yenu na jamii yako. Mungu hayuko katika familia yenu. Maana alishatoroka. Akikuangalia unatoa na kunungunika. Akikuangalia unaiba na Kuna watu hata praise and worship wako kwa praise, lakini amekasirikia mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utang'ang'ana uimba kama Evelyn nani Wanjiru. Utaimba aya, aya, utanyorosha sauti kama yake, lakini kama practice unafanyaga tu asubuhi Jumapili, kufe bwana. Wewe umekwisha. Practice inafanyikanga tu Jumapili. Wakati unafunguanga tu mdomo kuimba wakati unakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ukiwa nyumbani huwezi practice nyimbo za Mungu. Kikulacho kinguoni mwako. Sasa una nyimbo zenye tunaimba nitakukashifu majirani. Nyimbo zenye tunaimba, unaona? So Mungu hawezi na kuambia ya kwamba utakapojipanga kwa huduma, Bwana atafanya kazi na wewe. Utakapojipanga, Bwana atakuwa pamoja na wewe, hatakuacha, maana uko na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Na pia unapokuwa na Mungu, unapokuwa na Jehova, Jehova anakuelekeza ni marafiki gani ambao utakuwa na wao. Kuna marafiki wengine unapotembea na watu huwezi mpeleka kwake. Hata huwezi mpeleka kwako Pastor Dogoli. Hawezi mpeleka kwako. Yaani mnaenda tu hivi. Mama Kiptoo unaenda tu na yeye hivi. Unapokaa unamwambia kaa hapa nikuletee soda. Yaani badala ya kukaa ameanza kujipiga selfie kwa nyumba yake. Ameanza kujipiga selfie. Ameanza kusema haleluya. Marafiki kama hao si pa kuweka kwa nyumba. Lazima uchunguze ujue huyu ni mweke wapi. Patakatifu ama patakatifu kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, anatafuta rafiki wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mariam kama wangekuwa wanaelewana na Elizabeth, hata Mungu angeruhusu ya kwamba aende kwa nyumba ya Elizabeth, maana walijua hiki kikao kitakuwa kizuri. Alijua ya kwamba haya maongezi nitahusika ndani. Kuna watu naomba Mungu akuondolee marafiki wanafiki. Naomba Mungu akuondolee marafiki wanafiki. Naomba Mungu akuondolee marafiki watakupea alipo. Akupatie marafiki wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huwezi peleka hata kazini. Hata kazini kwako bado unafanyia kazi, unawaambia nisikie tu siku mbili. Utaenda kupata amebadilisha kila kitu. Atabadilisha kila kitu. Utasema huyu pastor huyu. Huyu Dogoli namjua mpaka kwao. Kwao shosho yake alikuwa mnoma. Alikuwa ukiona na labda Dogoli umekaa hapo miaka 15. Atakwambia kwamba huyu Dogoli hata mama yake ni mchawi, hata anaweza fanya wewe umwandike hata miaka 20. Mama apige hesabu kama ni mtajiri. Sema amekaa miaka haya anakufuta mara moja. Nakwambia ya kwamba Bwana akupatie mtu mzuri. Bwana akupatie mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Kuna watu hatuwezi waambia hata kanisa letu linaendeleaje. Kuna watu hata baadhi ya wachungaji hatuwezi tuwaambie tukawaambia hata vile tuna tithe kwa sadaka zetu. Hatuwezi waambia hata vile tuna tithe kwa fungu la kumi yetu. Maana utakapomwambia ameinuka, mimi nataka hiyo kanisa. Mimi nataka hiyo kanisa. Kwa hivyo inabidi tu unyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Maria walipokaa pamoja na huyu Elizabeth, Mungu alikuwa katikati yao. Mungu alikuwa katikati yao. Nasikiliza, ukiwa na Bwana, Bwana anakuongoza ni nini utafanya. Hata ninapofurahia, Biblia inaniambia kwamba hata Mungu alimwambia Elizabeth pamoja na huyu Maria, wataita nani mtoto? Wewe ukizaa mtoto lazima upige nyumbani simu. Hapana, hata hivi. Ai, ni mwanangu. Alafu mama anakuambia, "Mlange Roda, mlange Roda, mlange Roda, muite Roda." Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni nani amewahi ongozwa na Roho Mtakatifu kuita mtoto jina? Yaani Roho Mtakatifu tu amekuja. Nasema huyu mtoto nitamuita jina la kiufalme. Watu wengi hapa tumepiga simu. Hatujaelekezwa na Mungu. Hata mimi huyu sikuelekezwa na Mungu, niliitwa tu kutoka, nilipigia mama simu. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba Bwana katika vikao vyetu, katika huduma wetu, naomba Bwana awe katikati yetu. Naomba Bwana akutumie hata mahali ambapo unaenda, Bwana akuongoze ya kwamba ukae na yeye, ukae na Jehova kwa chochote ambacho unafanya, Bwana ahusike ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu tumetight ndio vya kutosha, lakini Mungu hayuko katikati yetu. Hayuko. That's why utang'ang'ana, pasa watakuacha hapo waende mpaka ng'ambo, waende mpaka kule.
Kisumu, wanatafuta pasta yule ambaye atawaondolea mapepo, wanatafuta pasta yule ambaye atawasaidia. Hata watu wanasema ya kwamba huyu pasta hajui kuona, hajui kuona, hajui maneno, hajui. Kumbe si wewe mbaya, ni Mungu hayuko katikati yake. Ataanza kutajia huyu mtu, anaweza kutajia hata ni mimi ndio nilinunua hiyo kikapu, nilihusika kununua hii, au nimeona hiyo kanisa ya riba ni laana tu. Wewe ndio shida, sio kanisa mbaya, sio mchungaji mbaya, ni wewe ujiangalie. Mungu hayuko katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuombea Bwana akae katikati yako. Naomba Bwana akae kwa huduma wako, ili kwamba atakapokaa kwa huduma wako hata kuacha na chochote ambacho unaomba kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia mwenzako nyamaza kimya. Tell your friend nyamaza kimya. Kuna umuhimu sana wa kunyamaza kimya kwa sababu chochote ambacho unafanya kinahusiana na mpenzi hapana. Maana kunyamaza kunamhusisha nani? Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu hawezi nyamaza hata kwa plot. Hata mkipigana mimi na bibi yangu tumepigana. Anaomba tu hata akuwe na credit. Kama ako na press atatumia pasa press mingi. Basi pasa apige. Nikwambie, kama utanisema. Kama utanisema. Na usimwambie ni mimi. Usimwambie ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Mungu anakaa kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie mji wetu nimemuona. Nimemuona kule, nimemuona kule, lakini usimwambie ni mimi. Usimwambie ni mimi. Yaani anajaribu tu hata kama MD. Kuna mahali hapa Kiserian panaitwa Migori. Kuna mahali hapa Kiserian panaitwa Migori, panafanyika mambo mabaya. Hawa wanadada wa skati fupi wako pale. Kwa hivyo kuna mtu, kuna wakati mwingine mkiwa watu wengi sana tunaombaga Mungu atuondolee wale ambao ni magugu ambao wanaangamiza watu wa Mungu. Mungu awaondoe ili kwamba abaki na watu ambao ni wa Mungu. Kwa hivyo kuna wakati 2018, kwa hivyo kukawa tuna vita huko kwetu. Mama mjia anaweza kukwambia kwamba yaani mtu akikuona, yaani hata umepita tu mahali karibu na hao wanadamu, na unajua ni saa 1 maybe ama saa 2. Hata unapata ripoti ndio ulipita, lakini kesho yake unapata ripoti Yesu alionekana hivi. Alionekania huko. Yesu alionekana. Sasa unashindwa nani huyo mwenye alisema na yeye alikuwa wapi? Haleluya. Naomba Bwana akupatie watu wazuri. Ni maombi yangu Mungu atupatie watu watakaoabudu Bwana katika roho na kweli, sio watu wa kujisumbua. Haleluya. Tutakuwa tunasumbuka tu hapa kwa sababu kuna watu bado tu, sio wote wanakuwa hata vile miaka hizi, si wote, lakini tunaomba Bwana wale ambao ni wa hapa watabaki tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu, kuna mahali Mungu anakaa. Kuna mahali Mwenyezi Mungu anakaa. Kuna mahali Mwenyezi Mungu anakaa hata kwa ndoa. Unaweza ona mtu anaanika tu hata mzee wake. Mtu anaanika mzee. Anaanika mzee, hawezi tulia na mambo yake. Anaanika si no. Anaanika hivi hata aleti kitu, afanyi nini? Afanyi hivi. Na wako hata hapa. Hafanyi hivi, hafanyi hivi. Nikwambie kwamba pasipo kunyamaza hakuna mahali Mungu atakaa na wewe kwa ndoa. Hakuna, utazunguka tu hivi. Utakuwa unaenda tu hivi unazunguka kwa sababu wewe si mtu wa kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba ndoa inaheshimika na kila mtu. Na wewe unafanya nini? Kuharibu ndoa za watu unajiharibia wewe mwenyewe, ni kwa sababu Bwana hayuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba hata licha ya Mariamu kunyamaza, hata licha ya Mariamu kunyamaza, maana alijua chochote kinaweza tokea. Chochote kinaweza tokea. Nimewahi ona mara mingi sana. Huyu mdada, kuna mdada alikuwa akipata mimba amejipost, now 6 months. Now 6 months. So inapoenda kuelekea hata 8 months, unapata ya kwamba, unasikia ya kwamba mtoto sijui alitoka mapema akakufa. Alifanya hivyo mara 4. Kumbe alipata mshauri akamwambia usikuwe unajipost. Anasema now 6 months, now 7 months. So kumbe kuna watu, unajua kuna mtu anakuambia tunakuombea. Tunakuombea Mungu akusaidie. Ai, umeng'ang'ana vya kutosha. Tunakuombea, lakini akirudi anasema wewe, wewe, wewe. Yaani mtu huyu anakuchekesha kwa mdomo, hata wengi wako hapa. Anakuchekea, Yesu tuko na wewe. Umehubiri vizuri lakini acha huyu huyu. Huyu hakuna mahali anaenda. Huyu mahali hakuna. Nikwambie kwamba marafiki wengi hata watu wa kanisa ni wachache sana ambao wanatambua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes, kwa watu wengi sana ni wengi wale ambao wanatuandama, lakini utashinda haya majaribu kama utakaa kimya. Utashinda majaribu yako kama utakaa kimya. Utanyamaza kimya. Hata ukuja kuambia leo pasa, hata kama hujakuwa kanisa, mtu anakuja anakuambia stories za kanisa ambazo si nzuri, nyamaza, kaa kimya. Bwana asifiwe. Tunakoseana hapa. Dogo leo alileta, leo alifanya nini? Leo hata pesa haikuwa mzuri, na wewe unacheka. Niliwaambia tu.
Niliwaambia. Kwa hivyo Mungu hawezi kaa katikati yenu. Hawezi kaa katikati yenu. Unapata unaingia kanisani, roho yako ni yani roho yako imejaa, imebeba watu. Nikwambie kwamba hapo Mungu hawezi kaa. Lazima usamehe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanadada walikuwa wazuri. Hawa wanadada Miriam na Elizabeth wote walikuwa wazuri, walikaa kunyamaza, walitulia mbele za Bwana. Naomba ufungulie Matthew chapter 1 verse 19. Matthew chapter 1 verse 19. Biblia inasema ya kwamba hata mzee wake alikuwa anawaza moyoni vile atamhepa nani? Mariam. Alikuwa anawaza vile atatoroka. Matthew chapter 1 verse 19. Inasemaje?
Nitasoma kwa Kizungu.
Yes.
Because Joseph, her husband, was faithful to the law and yet did not want to expose her to the public disgrace, he had in mind to divorce her quietly. But after he had considered this, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, "Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary home as your wife, because what is conceived in her is from the Holy Spirit."
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu Yusufu alikuwa mwenye haki. Biblia inasema amsha mwenzako kama analala, kwa sababu hili neno la Bwana, Mungu alikuwa mwenye haki. Mungu alikuwa, angalia jirani yako. Mungu alikuwa mwenye haki. Biblia inasema ya kwamba Yusufu, angalia jirani yako mwamshe. Biblia inasema ya kwamba amsha jirani yako, naomba amshe, mwambie bado tuko kwa nyumba, mwambie tuko kwa nyumba. Mwambie tuko. Mahali tumesoma, Biblia inasema ya kwamba Yusufu kwa sababu alikuwa mwenye haki, Biblia inasema ya kwamba akapanga kwa siri kumwacha mke wake atoroke. Kwa nini alikuwa anapanga kumwacha? Mbona alikuwa anapanga kumwacha mke wake? Amen. Asante sana. Pigia treasurer wetu makofi. Yusufu alikuwa anapanga kumwacha mke wake ni kwa sababu Mariamu hakumwambia ya kwamba ako na mimba ya Roho Mtakatifu, hakumwambia. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba akawa anapanga kisirisiri aweze kumwacha. Nikwambie kuna watu hapa wachache sana wanaweza fanya vile Yusuf alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ati mimi mama Jia, mke wangu akuja niambie niko na mimba. Na mimi nikiangalia for the last 6 months hakuna kitu nimefanya. Utakaa na yeye kweli? Bwana Yesu asifiwe. Utakaa na yeye kweli? 6 months hakuna kitu umefanya, umekuwa kazi. Umekuwa kazi. Lakini yeye anakuja anakuambia niko na kitu. Nikwambie niko na kitu. Sina nipende, niko na kitu. Unaona, hata kama amenilisha namna gani, ameniosha, lakini tukifikia hapo, hiyo story kuisha maneno. Ni watu wachache sana wanaweza fanya hivyo. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Yusufu alipanga kwa siri kumwacha mke wake kwa sababu tu ya kwamba Mariamu hakumwelezea. Nikwambia ya kwamba kuna watu hata kanisani wakitaka kutoka lazima waharibu kanisa, wakitaka kutoka lazima wasababishe watu. Kuna watu hata kwa ndoa hata kama mmekaa naye miaka michache na mkanunua vitu, hata kama mlikuwa mnachanga wote, anasanya nyumba yake yote anaenda naye, anakuacha na majeraha. Yusufu hakutaka kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mkitaka akikuacha, kuna mtu akikuacha lazima atoke na kitu kilicho chake. Unaona? Hata kama mlikuwa na yeye alikuwa kwa chama, akinunua vitu na mkono yeye. Ukamwambia mimi hata nitakuwa nanunua chakula, wewe ukinunua vitu. Lakini wakati mnakosana, yeye anatoka na kilicho, unakitoka huko unapata nyumba imeng'ara mpaka unashangaa ni yako kweli. Kumaanisha ya kwamba mtu amekuacha na majeraha. Naomba Bwana kupatia watu ambao hawatakuacha na majeraha. Hata kwa kanisa, mtu asiwe yeyote ambaye atawacha kanisa na aibu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Kuna watu wengi sana wanatuacha na majeraha, lakini angalia vile Yusufu alikuwa smart, mtu mwenye haki, alipanga polepole ya kwamba atamuacha mke wake kwa sababu ako na mimba ambayo si ya yake. Hebu angalia vile Yusufu hata kama alikuwa anamwacha, alikuwa na machungu ya aina gani? Na kuleta tu hivi, alafu unaenda hivi. Alafu unaenda nje. Mimi kuna wanadada wengine kwambia mimi sikufanyi. Kitu mpaka unaenda. Yusufu alikuwa anapanga mambo ya polepole. Alikuwa anapanga kisirisiri, lakini katika kuwaza kwake na furahia ya kwamba kwa sababu alikuwa mwenye haki, alipoenda kulala, Bwana asifiwe. Alipoenda kulala Akiwa na hayo mawazo, alipoenda kulala, Biblia inasema ya kwamba usiku wa manane malaika huyo huyo tu mwenye alipelekea Mariamu taarifa ndio alikuja kwake usiku kwa ndoto, akamwambia kwamba Yusufu, ya kwamba usifadhaike, tunaona kwamba unataka kuacha mke wako, usifadhaike, maana mimba ambayo mke wako ako nayo hataenda kwa Maurice, hataenda kwa Patrick, hataenda kwa huyo Oscar, bali mimba ambayo ako nayo ni ya Roho Takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unawazanga maneno unapatanga jibu gani? Nani huwa anakuletea? Nani huwa anakuletea? Ukishuku mtu, ni nani huwa anakuletea? Lazima uende kwa yule mwambie, walisema namna gani? Walisema namna gani? Nasikiaje? Unajua mtu mbishi, nasikiaje umeulia? Ulia kwa kweli. Umesikia? Umesikia kweli? Umesikia? Umesikia vile kulienda? Umesikia? Huyo ni mtu mbishi, lakini mtu ambaye ni mwenye haki anasikiliza kutoka kwa Bwana. Bwana anasema namna gani? Na kuambia mtu wa riba ya kwamba matumaini yako unapomtegemea Bwana, jibu lako liko kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Can somebody shout amen? Bwana Yesu asifiwe. Lazima jibu lako liko kwa Bwana. Ni nini ambapo upati? Kwa sababu you are not holy. Wewe si mtakatifu. Kuna vitu ambavyo unafanya bila ambavyo Bwana hawezi akajidhihirisha kwake. Biblia inasema ya kwamba wakati Yusufu anaota ile ndoto, ameota ile ndoto na ameambiwa kwa usingizi, aliamka polepole. Hata mipango zile ambazo alikuwa nazo za kutoroka, alirudi mpaka kwa mke wake, akamwambia, wewe ni mke wangu, wewe ni mke wangu, rudi. Maana amefanya nini? Ameshaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameacha ndoa zao kwa sababu wameambiwa na watu. Watu wengi sana wameacha kazi kwa sababu wamefitiniwa, wamepewa fitina ya kwamba hii kazi watu hawakaangi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii kazi watu wafanyagi nani? Hawakai. Utakufa. Na kumbe mwenye anakuambia anataka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nimeweza kutafuta nyumba. Kuna wakati nimetafuta nyumba nzuri kabisa, nzuri hapa tu juu. Nikaenda hapo, kumbe mwenye ananikataza, nikapata mtu. Akaniambia hii nyumba ni mbaya, watu hawakaangi hapo. Kumbe yeye pia anatafuta nyumba. Nikamwambia huyo mama mwingine alikuwa ameniambia hapo kuna nyumba, hata nilipigia huyo mama mwenyewe simu akaniambia nikuje. Akaniambia wewe, hii nyumba ni mbaya. Baada ya kesho, baada ya siku mbili, nampata ako hapa na mama vizuri, niambie ni mbaya ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Biblia inasema ya kwamba kumbe wakati Mariamu alienda kwa Elizabeth, Biblia inasema ya kwamba Elizabeth, wakati anaingia kwa Elizabeth, Elizabeth tayari alikuwa na mimba ya miezi mingapi? 6. Biblia inasema ya kwamba Mariamu alipoingia pale, kumbe alikuwa anajifundisha, maana Elizabeth ako na ufahamu zaidi ya kulinda nini? Mimba. Alikuwa anajifundisha mambo mengi kupitia kwa nani? Kwa Elizabeth. Kuna watu tunaenda kwao watupatie ushauri wenye hawajui. Unataka kuanzisha biashara, unaenda kwa mtu mwenye wa mjengo. Unataka kuanzisha biashara kubwa kubwa, unauliza mtu wa mjengo, hii biashara inaendanga kweli? Mtu anakuambia wacha bwana, hiyo kazi nilisikia watu wanakopa, unaacha. Nilisikia. Naomba Mungu atupatie watu ambao ni ufahamu ili kujifundisha kitu. Enda kwa mtu mwenye amejua zaidi kukuliko. Wacha kuuliza mtu mwenye hajaoa mambo na ndoa. Wacha kuuliza mtu mwenye hajafaulu mambo ya kufaulu. Jifunze kwa watu ambao wameweza kufaulu tayari, wako na experience bila utapita. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Jifundishe kwa watu ambao wamefanya nini? Wamefaulu. Kwa hivyo Elizabeth alikuwa anamfundisha nani? Mariamu jinsi ya kulea. Alikaa pale miezi mitatu. Alikaa kwa nyumba ya Elizabeth miezi mitatu kujifundisha. Elizabeth anamfundisha vile anafaa lea mtoto. Lakini nikwambia kwamba kwa sababu huyu mtoto alikuwa mtoto ambaye ni mtoto wa Roho Mtakatifu, pia alifundishwa jinsi ya kumlea mtoto wa kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamejaliwa kuzaa watoto wanajeshi. Hata akiwa kwa tumbo, kwa sababu anajua ni majeshi. Kaa vizuri. Kaa vizuri, kaa vizuri. Kwa sababu ni mtoto mwanajeshi. Yaani unafundisha mapema mapema, si ndio? Unafundisha, si ndio? Basi unamfundisha kwa sababu unajua mtoto atakuwa mwanajeshi, unamfundisha mapema kwa tumbo, kaa vizuri, wacha kucheza cheza, kaa hivi. Yaani unamfundisha mapema mapema. Naomba Bwana akuelekeze ili kwamba chochote ambacho unafanya kihusiane na mipango za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Mungu akupatie ufahamu. Mungu akupatie ufahamu. Hata unapokuwa kanisani, Mungu akupatie ufahamu. Ndiyo natoa sadaka, lakini je, nini ninafanya nyuma yangu? Nini ninafanya nyumba yangu? Nini ninafanya nyumba yangu? Hili kanisa uko na malengo gani na hili kanisa? Ndio tumejenga. Hata mtu mzuri ambaye anaongozwa na Bwana hata angojei waseme leta rangi. Anakuja angojei waseme tunataka tiles hapa. Yeye analeta tu kwa sababu anaongozwa na Bwana. Lakini uliza.
Je, hapa kanisani tunaongozwa na Mungu, wewe ndio uko na jibu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Mtu ambaye anaongozwa na Bwana hasukumi, hasukumi na yoyote. Hasukumi hata, hasukumi kuja praise and worship, no. Hasukumi kuja mapema. Wewe unajua tu unafaa kuja wapi? Mapema kanisani. Hasukumi siku kama ya assembly, inafaa ulete tithe, hasukumi. Hasukumi siku ya mama, inafaa ulete chakula kwa nyumba ya Bwana, hasukumi. Wengine mpaka waambie, sikuambie, sikuona message. Sikuona. Sikuona. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uongoze na Roho Mtakatifu. Naomba Roho Mtakatifu akuongoze. Naomba Bwana akuongoze hata kazini. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata ukiona vile wako hapa, wengine wamebeba mambo mazito, lakini tuko wapi? Kanisani. Kitambo nilikuwa naona mtu akikuja lazima aiganile pale, asimame hapa, agonge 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 agonge, aiganile pale, afanye hivi. Lakini nowadays hakuna mtu anakuja tu nakuja huko. Eh? Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa kwa plot. Niko kwa plot. Eh? Niko na mtoto wa jirani akawa analetea shida. Huyo mama wakati nifukuza mtoto wake, mama akakuja akanishika hivi. Nakwambia tulichangana, tulipigana, tulipigana. Anatoa ushuhuda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Roho Mtakatifu ako hapa kweli. Mungu anaweza kaa pale. Na ukiangalia huyu jamaa, ukiangalia huyu kijana, huyu mzee ni worship kanisani. Ukiangalia huyu ni kiongozi wa kanisa. Je, alafu unasema kanisa la Rimba ni mbaya. Nani mbaya? Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa nyumba mnapata mmekosana. First Peter namba kidogo tu, kidogo tu, First Peter chapter 3 verse 1. Yeah? First Peter chapter 3 verse 1. Tunapomalizia utakatifu tu. First Peter chapter 3 verse 1. Hii ni kwako wewe. First Peter chapter 3, Petero wa kwanza 3:1 inasemaje?
First Peter chapter 3 verse 1.
Verse 1.
It says this: wives, in the same way submit yourselves to your own husbands, so that if any of them do not believe the word, they may be won over without words by the behavior of their wives.
By the behavior of the wives. Iko mingi mpaka ya wazee. Lakini niseme ya kwamba sisi kama kuna mtu anaweza okoa Kenya hii, kama kuna mtu anaweza leta watu wengi kanisani, ni wewe mwanadada. Ni wewe mwanadada ambaye uko hapa. Anasema ya kwamba nyinyi wanadada ama nyinyi wanawake, ya kwamba waheshimu na kuwatii waume zenu. Yaani iwapo hawajamwamini Bwana kupitia kwa mwenendo wenu, wanaweza kuwafuata ili kwamba muende na wao kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwenendo wenu. Lakini wengi ni viongozi kanisani, tuko hapa. Lakini ukitoka nyumbani mzee wako amelewa, mwache tu hapo, hata mimi niende, huyu ni mlevi tu, huyu ni mlevi tu. Lakini hata ukirudi, yani unakuwa kama wewe ndio sasa kichwa ya nyumba. Mwanaume hata akikuangalia, most of the time nilikuwa naona kule kwetu anasema ya kwamba mimi huyu mke wangu nimemwachia nani? Basi. Kuna wakati watu wanasemaga hivi, kwa sababu huyu mwanadada, huyu mama asubuhi mapema ameenda kanisani, hawezi anatengenezea mzee chai, anaachia watoto wamuoshe, anaachia nani, anaachia kila kitu, anaachia watoto. Yeye kukuja kwake ni jioni. Nikwambie kwamba hauwezi ukamvuna mzee, hauwezi ukamtoa mzee kule ambapo alipo akuja kanisani, kwa sababu you are not submitting yourself for your husband. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeah, hata hapa wale ambao mjaoleka, kila saa umekula pesa za huyu, umetumia huyu, umekula huyu, umekula huyu. Yaani unashuka nywele na huyu, huyu mwingine unatasa kazi na huyu. Nimeona watu kama hao. Nikwambia hakuna siku mtu atakuamini. Utazunguka ukisema sede ya ndogo, utazunguka ukisema baba aliniroga, kumbe ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Kuwa na utakatifu kabisa. Kuwa na utakatifu wa kiasi. Kuwa na utakatifu ili kwamba Bwana aingilie katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Umeona watu wengi sana wamekaa hata bila kuoleka, mpaka hata wazazi wanaanza kuleta shida. Sasa dogoni hakuna hata mtu wako kwa chachi yako, hata tu mzee mzee tupatie huyu. Ni kwa sababu shida ilikuwa ni wewe. Ulidanganya watu wengi kabisa, unadanganya watu wengi mpaka wanakuogopa. Na hata kuna wengine wale ambao mjaoleka bado hata pia hamuoneshi roho ya upendo. Yeah? Hamwezi onyesha roho ya upendo kwa wenzenu. Mtu akikuita Oscar ama akwambia Rose, Rose, kitambo anaanza kuita, unasema aje? Unasema aje? Unasema nini? Yaani kitambo ilikuwa mzuri kula muita mpaka mtu anachora hivi. Lakini nowadays anakuita direct. Mpaka unakosa maneno. Nikwambia kwamba pasipokuwa na utakatifu, pasipokuwa na utakatifu utakosa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia ukipata mtu kama huyu Valerie, unajua huyu Valerie wewe mnamuonaga tu hapa. Huyu Valerie huyu. Huyu Valerie akikasirika ni mnoma huyu.
Najua mahali tuliwahi patana na yeye. Ni mnoma huyu. So usikuwe kama wale walibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unamuita hata kabla umwambie unasema aje? Unasema anakuangalia uso mpaka unakosa maneno. Unakwambia sasa karibu mwambie, ukitaka kumwambia kitu, sasa unaenda tu kwa mambo na church. Utakuja church Sunday. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba kwa maneno yako Bwana akae katikati yako. Bwana akikaa pamoja na wewe, akikaa pamoja na wewe huwezi kosa maneno. Maana maneno akikuletea umemletea, akikurushia umemrushia, kwa sababu unaongozwa na nani? Na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Bwana akusaidie ya kwamba ukae katika utakatifu. Naomba Bwana akusaidie ukae katika utakatifu. Naomba usimame kwa jina la Yesu Kristo. Usimame kwa jina la Yesu Kristo. Ukae katika utakatifu. Mara mingi sana umeweza kuwadharau watu. Mara mingi sana umeweza kusema ya kwamba marafiki ni wanafiki. Kumbe rafiki hao si marafiki, ni majirani. Nikwambie ya kwamba Bwana akusaidie ili kwamba upate rafiki wa kweli. Upate rafiki wa kweli. Upate rafiki wa kweli. Upate rafiki wa kweli. Kwa maneno yako, wale ambao mnapatananga na majirani, unapatana na jamii yako, mnaongeaga nini? Mungu anaweza kaa katikati yenu. Pale kazini mmepatana, pale kanisani mmepatana, pale nje kwa kikundi mmepatana. Je, maneno yenu yanahusu nini? Huwa mnaongea mambo ya aina gani? Je, Mungu anaweza keti katikati yenu? Inua tu Bwana mikono zako juu na ujihoji. Kwa ishara hiyo tu submit yourself to God. Nataka tu ujielekeze kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Yaani tumepotea kwa sababu wengi tumechanganya mambo ya kanisa, tumechanganya na mambo ya ulimwengu. Yaani umeomba, umeomba, umeomba mpaka imefika mahali umefika mwisho.
Heri wamtumainio Bwana watapata.
Umeomba, umeomba, umeomba na kidogo tu umefika tu mwisho. Hata let me tell you, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Nataka tuelekeze moyo wako kwa Bwana kwa jina la Yesu.
Bwana tumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka.
Ya kuja hapa.
Heri wamtumainio Bwana,
Inua tu sauti yako. Baba,
wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka.
Baba,
Heri wamtumainio Bwana,
Baba,
wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka.
Baba, Baba,
Oh, watoto wamtumainio Bwana,
Baba,
wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka. Kanisa limtumainio Bwana, limtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka. Oh, heri wamtumainio Bwana,
oh,
wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka.
Baba. Maanisha, imba ndani ya moyo wako.
Heri wamtumainio Bwana,
Baba,
wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka.
Baba, Jesus.
Kanisa limtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka.
Baba,
Ni wewe, ni
Baba,